Inspekta Mchange ni polisi kata kwenye kata yetu hii ya Makumbusho. Tunashukuru sisi, mimi kama polisi kata na wenzangu tunashukuru kwa baraka hii tulioletewa leo hii na Pastor Douglas kupitia kanisa lake ECG, Jesus Nation, wakiwa wana celebrate ile Jesus Nation Week, wameamua kufanya kitu kwa ajili ya jamii yao, na jamii yao ndio pamoja na sisi polisi, kwa sababu sisi tunahudumia jamii yetu hii kuifanya iwe salama, walale usiku vizuri, na kanisa kwa ujumla liwe sehemu salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo sisi kama polisi, mimi kama polisi kata, kwa hii baraka ambayo imekuja kwenye kata yetu, hususan kwenye huu mtaa wa Minazini. Tumeshukuru tumepata leo vitu kadhaa, lakini nafikiri hii ni phase ya kwanza kama ambavyo wao wenyewe wamesema, na kuna phase ya pili. Na Pastor Douglas ameniahidi hapa kwa mwisho wa siku kituo chetu kitang'aa, tutakuwa hata na hamu ya kufika hapa kituoni, kukaa ofisini kuhudumia watu. Kwa tunashukuru sana Pastor, tupeleka shukrani zetu kwa kanisa Jesus Nation na kwa Prophet Shepherd Bushiri. Na tunamshukuru sana, tunashukuru sana kwa maono haya na tunashukuru sana kwenye hilo. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Inspekta Mchange. Nafikiri ni mwendelezo ule wa wiki yetu ile inaitwa Jesus Nation Week. Tulianza tarehe 7 na ilikuwa tunafanya ukarabati wa kituo. Tunamshukuru Pastor Douglas pamoja na kanisa zima la ECG. Kituo chetu kimekarabatiwa, kituo kimependeza. Sasa hata ile hali na moyo wa kufanya kazi kwa nidhamu, weledi na uadilifu inakuwepo. Niko hapa na Sergeant James, na yeye siku nzima leo amekuwa na furaha. Kituo kizuri, kituo kina hewa safi ukiingia ndani. Kwa hiyo tunashukuru kwa baraka hii ya kukabidhiwa kituo chetu, kukarabatiwa kituo chetu. Na tunawaomba kanisa la ECG waendelee na moyo huu wa kuguswa na kujitoa kwao kwa jamii yetu na jamii ambayo imewazunguka. Nashukuru sana Pastor Douglas, asante.
Kwa jina naitwa Zuna Douglas, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Minazini, kata ya Makumbusho. Leo tupo na ndugu zetu wa ECG, wametukarabatia kituo chetu cha polisi cha mtaa wetu wa Minazini. Sisi kama mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na viongozi wangu hapa wa polisi Nasema tunawashukuru sana ndugu zetu ECG kwa kuweza kutukarabatia hiki kituo chetu cha Minazini, na Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kuwapa nguvu na aendelee kuwapa nguvu zaidi ili kuisaidia jamii na kuweza kutoa huduma kama hizi katika jamii yetu ya mtaa wetu wa Minazini na kata nzima ya Makumbusho na mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Na mtu mmoja aseme amen.
Shalom, shalom, viewers all over the world. This is Pastor Douglas from ECG Mwananyamala Home Cell, ECG Dar es Salaam, the Jesus Nation Church. Hapa kushoto kwangu niko na mke wangu na kulia kwangu I'm completely secured with a very tough defender here in Dar es Salaam. We are happy to be here as we're celebrating the Jesus Nation Week. First of all, we honor the anointing of our spiritual father, Major Prophet Shepherd Bushiri, that has blessed us that this week we visit different homes and to support. But for us in Mwananyamala Home Cell, we saw that it's very better to come at one of the police station here nearby the home cell to support in just renovating the office of the police. That we should look better when it's in a good condition, where when we celebrate the Jesus Nation, we bring the word of God to them. As we share the word of God, we make sure that our office is really organized and it's really in a good condition. With our President Samia Suluhu Hassan, this is another level of celebrating the Jesus Nation Church. And next to me, I have one of the leaders here, one of the big top leaders at the police station, and I would like to